TheSwitch.
So leo tupo kwenye kikao rasmi boardroom, kikao cha burudani, na leo hapa tuna producers.
Mhm.
Hawa ndo watu ambao wako nyuma ya hits kibao unazozisikia, ngoma ambazo zinaenda kuwa nominated kwenye awards na kushinda tuzo, ngoma ambazo pia zinaenda kutangaza utalii, kuvutia pia utamaduni, the Swahili culture and stuff like that.
Mm.
Hawa ndo watu ambao wako behind hizo production na wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu na wamekuwa wakitoa hits kibao. Huenda wanashauriana pia na wasanii au sometimes wanakuja na ideas. Mara nyingi unaweza ukasikia kwamba producer ametengeneza biti, wakati anatengeneza hiyo biti kuna msanii anamfikiria, anajua hapa akipita fulani hii ngoma itakuja kuwa kali.
Mm.
Kwa hiyo sometimes pia na wao wana act kama executive producers kwa sababu wao pia wanakuwa na mawazo na kila kitu.
Mm.
Au msanii anaweza kaja na wazo, wao wakalishape, wao wanaweza kasema hapa no, katika hii ngoma tunahisi akija msanii fulani itakuwa kali zaidi, au hapa katika arrangement isiwe verse 3 iwe verse 2, au chorus akipiga fulani itakuwa kali zaidi.
Wakalichipe. Kwa nini tusifanye hivi na hivi na hivi? Mm. Mm.
So leo kwenye agenda zetu tunazifungua rasmi,
Mm.
Zifungue tu.
tuna agenda tatu.
Mhm.
Ehe, ya kwanza.
Agenda ya kwanza bana ni agenda ya identity, yani utambulisho, na mara nyingi tumesikia producers wanatupiwa lawama. So
Mm.
Mm.
leo wapo hapa watatuambia wenyewe kwa nini muziki wa Bongo Flava unatajwa kuwa hauna identity, na inaonekana muziki mingine ambayo inakuja kama singeli and stuff like that ndio inakuwa kama ID sasa ya muziki wa Bongo Flava.
Mm.
Alafu kuna huo sasa mgawanyiko wa Bongo Flava na hip hop.
Aha.
Sasa sijui yani Bongo Flava ndio ndo aina gani na hip hop ndo, lakini kuna hiyo mgawanyiko hapo katikati.
Ni nini? Ehe, ni hip hop ni nini?
Yeah.
Ajenda ya pili ni ajenda ya maslahi ya producer.
Mm.
Yani producers wanatoa hit kali, wanatengeneza ngoma, lakini katika michongo ya mkwanja inakuwa kama kinyume chake hivi and stuff like that.
Mm. Siwezi.
Yeah.
Mwenyekiti, naweza kuongeza ajenda nyingine tafadhali?
Ah, mwache mwenyekiti.
Ya mwisho tu, ndio maana nimefuata protokali.
Ndio maana kuna mwenyekiti Ray. Kuna mwenyekiti ana
Ndio maana
Usini surprise tu.
introduce kwanza, wewe kama mjumbe utapewa sasa mwongozo wa kuongea.
Ukini surprise tu.
Hebu mwenyekiti tuendelee.
ndio maana nimeomba, naomba niongeze ajenda.
Mwenyekiti tuendelee. Mimi kama katibu
Usini surprise tu.
Si surprise.
nimekataa. Mimi kama katibu nimekataa. Mwenyekiti mwache aendelee.
Naomba swala la ili linalovuma sasa hivi kwamba maproducer wengi ni machawa kwa wasanii pia iwepo kwenye ajenda, mjumbe.
Ah. Na of course
Mwenyekiti.
Katibu hakuwepo.
muhusika naye si yupo ambaye alianzisha hiyo mada na wenzake si wapo.
Alianzisha hiyo mada. Wapo. Kwa naomba hiyo ajenda ya 4.
Ah.
Ya tatu.
Yaani tena
Sasa ametaja tatu. Ya kwanza ameongelea kuhusiana na identity.
Katibu, mjumbe.
Ya pili ameongea
uko mbio sana. Uko mbio sana.
Mjumbe huko.
subiri basi.
Ya kwanza ameongea.
Identity ya muziki wetu.
Ya pili.
Akasema hip hop and bongo flavor.
Hiyo iko ya kwenye ya kwanza mzee wangu. Iko
Hamna, alisema ya pili.
Alright.
ni ya kwanza hiyo mzee wangu. Ya pili ndo hiyo ya maslahi. Ya tatu ndo hiyo hapo ya producer kuwa chawa.
Haya, siwezi kushindana na wewe.
Sasa tuna dakika chache sana.
Jamani, au mwenyekiti umesemaje?
Twende na hizo tatu. Nitatoa dakika 10 10 kwenye kila ajenda moja kutokana na muda, na tutaona ipi ambayo ina uzito sana.
Sawa.
So kwanza tuje na identity, lakini ya maslahi nadhani nitaipa dakika zaidi.
Okay.
Ya maslahi.
Kwanza tuanze na identity. Na kila mtu atakuwa yuko free kuongea kutokana na nafasi hapa studio, hatuwezi wote kuja hapa, lakini kila mtu atapokuwa free anahisi ana point ya kuja kuongea, itabidi aje kuongea. So right about now tuko na producers. Kwa wale ambao wanatazama kwenye YouTube wanaona kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa wale ambao wanasikiliza kwenye radio, maana yake watakuwa wanasikia sauti. So pia producers mtakuwa pia mkijitambulisha, kwa sababu sio wote wanatazama pia kwenye YouTube na kuweza kuwatambua. Kwa hiyo utakuwa unajiintroduce then unaingia kwenye mada, kuchangia kwenye mada.
Yeah.
Tuanze hapa kwenye identity. Kwa nini kwa muda mrefu sana imeonekana Bongo Flava haina identity? Yaani ni muziki ambao wengi wanaotupia lawama kwamba una copy sound ya Nigeria na sound ya Afrika Kusini, South Africa. Kwa nini hiyo issue tumeshindwa kuwa na identity kama producers?
Acha nianze. Mimi naitwa Liza Classic.
Mhm.
Yeah. Cha kwanza kwanza naweza nikasema sasa hivi kwa wakati tuliopo sasa hivi mziki unaanza kutupa style.
Mhm.
Yaani kwa nyakati hizi mziki unaanza kutupa style.
Mhm.
Yaani zile style kwamba sijui funky, sijui house, sijui nini nini, sasa hivi zinaanza kupotea.
Mm. Mm.
Yaani kilichopo sasa hivi
Na hiyo Nigeria na hiyo South Africa?
hata huko pia ni hivyo hivyo.
Mm. Kwa nini sasa hivi umesema inakuja?
Naweza nikasema sasa hivi kwa nyakati hizi sasa hivi, kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Unaona sasa hivi hata Marekani pia huko sasa hivi miziki inabadilika.
Mm. Mm.
Kinachotakiwa tu sasa hivi kwamba watu wanaangalia mziki utengenezwe vizuri, haijalishi ni sound gani, ni style gani, mziki utengenezwe vizuri, msikilizaji asikie, apende.
Yeah.
Hicho ndio tunachoangalia sasa hivi.
Mm.
Sababu Hata ukiangalia tuseme Nigeria. Ukisema style za Nigeria, nadhani naweza nikasema wanakosea. Kwa sababu gani? Ukiangalia Nigeria muziki wao ni kama wamekopi kutoka Kongo.
Yeah.
Wamekopi kutoka Kongo, kuna vitu baadhi wanabadilisha, wanafanya hivyo. Na sisi tunafanya pia, tunaangalia soko liko wapi. Soko liko wapi? Watu wanapenda nini?
Kwa hiyo soko ndo linalovutia.
Soko ndo soko ndo linalofanya kila kitu.
Yeah.
Yaani soko ndo kila kitu.
Bila kujalisha kama huu muziki una identity au hauna identity.
Yaani soko ndo kila kitu, kwa sababu huwezi ukasema wewe ung'ang'anie tu kufanya kitu chako ambacho kikiingia
Yaani utafanya watu waanze kuimba labda taarabu, watu wote ni taarabu.
kiingie sokoni afu hakiuziki. Kwa hiyo
Yeah.
Estokiza anapiga back vocal, yuko studio.
sana tu tuna focus kwenye soko.
Mimi naitwa Zombie Baddest number 1.
Yeah.
Yeah.
Bwana mimi nachoona kwanza saizi mziki wetu umekuwa global sana. Alafu wasanii na maproducer tumekuwa tunafanya vitu vingi ambavyo usiangalie tu nyumbani. Watu wanafanya vitu sometimes kutokana na biashara imekuwa kubwa, watu wanaangalia mbali. Kwa mfano, ni sawa na mtu kwa mfano kama Kanye West akachukua kitu ambacho kina maazi ya Bongo Flava. Au huku tutaipenda sana hiyo nyimbo, tutaipromote. Ah, ujue kachukua nyimbo ya fulani, ujue yale Miongala kaeka kwenye nyimbo yake ujue. Unajua?
Lakini ni sampling, so identity.
Yeah, ni sasa
Identity ya ule mziki unakuwepo. Kama nataka kuelewa sana kwamba identity inabakia.
sasa
Kusample inakuwa kwamba imesample katika identity ya ule muziki.
Mimi ninachokiona wanavyosema watu wanakopi Nigeria, wanakopi labda wapi, hamna. Mimi ninachokiona ni kwamba Afrobeat ni Afrobeat tu. Yaani mziki wa Afrika ni mziki ni Afrobeat.
Yeah, ni Afro, ni Afro. Yeah.
Wherever unafanya, kwa sababu mziki ushakuwa global, hatuwezi kujibagua kwamba Bongo Flava, kwa sababu ukifuatilia Bongo Flava ni flavor zote za kibongo, sio hip hop, sio nini, vyote vipo ndani ya Bongo Flava. Hiyo ndio maana halisi, yani ni ladha za Kitanzania. Isipokuwa tu watu sometimes wanakuwa wasanii wanavyoimba kama wanaimba kama wa Nigeria, hata iwe kwenye beat ya tofauti. Kwa mfano Moko anaweza kuwa ni mimi producer ambaye namkubali sana kwa mfano sana zile mahadhi ya mambo kwa mfano ya mahadhi ya Bongo Flava, mahadhi fulani ya vitu fulani kama vya pwani vya nini, unajua mahadhi ambayo ya kwetu sisi kabisa yale anafanya sana.
Yeah, Bongo Flava.
Lakini msanii anaweza akaja akaimba kwa style ambayo mtu akasikia akasema da, yani wanakopi sana Nigeria kwa kweli.
Kumbe.
Kumbe mahadhi ya msanii alivyoimba ni tofauti na beat ambavyo inaenda. Kwa hiyo tunajitahidi sana saizi maproducer tusio wachoyo, tunajitahidi kufuse hata miziki mbalimbali Tanzania, Uganda, Kenya, wapi.
Sawa.
Tunatengeneza Afrobeat.
Sawa, umezungumza vizuri Zombie kwamba msanii anaweza akaja akawa na sound hivyo ki Nigeria kwa mujibu wa ulivyosema.
Yeah.
Lakini pia kuna beat zina sound hiyo.
Kweli.
Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili.
Yeah.
Kuna beat kuwa na hiyo sound na kuna msanii kuwa na hiyo tonation, hiyo sound.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umezungumza katika upande wa msanii, lakini pia beat ndio inamfuata msanii. Ina maana wasanii ndio wanawaambia hivyo.
Mi naomba nirudi kwenye identity hapo kidogo, lakini naitwa Moko, maana lazima tujitambulishe kabla.
Hapana. Labda
Kuna watu wanasikiliza sasa hivi, wengine wanaweza kawa wajui.
Sure. Mimi nadhani Tanzania tumekosa identity kwa sababu taifa letu lina makabila mengi sana. Makabila mengi sana.
Kali hiyo.
Kwa sababu unakuta wenzetu nadhani lakini nchi zao hazina makabila mengi kama Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kulipata kabila moja ambalo mziki wake ndio utuongoze kidogo inakuwa ngumu. Kwa sababu hata Nigeria tunavyosema ana sound kama Nigeria, ule mziki ni mziki wa kabila fulani ambalo wametohoa aina ya mziki wa asili kuuleta kwenye mziki wao.
kazi sana.
Kwa hiyo huku makabila yako mengi sana, tunashindwa kupata kitu kimoja ambacho ni fact tutadili nacho.
Mimi nitakuwa naangalia hapa.
Yeah.
Kabisa.
Dupi nadhani anataka kuchangia kitu.
Yeah, unaitwa Dupi Beats, au sio? Mimi nataka niongee kitu kimoja. Mimi nadhani mziki wetu inawezekana ulikuwepo, ila hapa kipindi cha kati kumekuwa na miziki mingi sana ambayo imekuwa introduciwa duniani. Kwa hiyo tunajaribu kutohoa na sisi kumix mziki wa kule na wa kwetu, tumepata sound fulani ya tofauti, au sio? Kwa mfano ukicheki kama trap singeli, kulikuwa na singeli, sawa, lakini sasa hivi wanaichanganya na trap kidogo, imetoka trap singeli. Kwa hiyo mziki wetu inawezekana ulikuwepo, ila sasa hivi tunajaribu kutohoa sehemu mbalimbali, yote kuangalia na soko letu linahitaji nini, duniani unataka nini, sawa. Kwa hiyo sidhani pia kama kuna ubaya sana kwenye hilo swala.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu ukicheki hata Wamarekani sasa hivi wanafanya mziki wa Afrika.
Africa, yeah.
Yeah.
Lakini ile sound unaipata bado.
Sound ya bongo bado still ukimsikiza sana mtu kama Liza pale, kuna ile sound ya bongo unaipata.
Unaisikia, right?
Ukimsikiza Estukizi, ukimsikiza Blaza pale, Moko, unaipata ile sound ya bongo kama mwambao fulani.
Kwa aina ya moko unaipata kabisa.
Yeah.
Kwenye hii miziki mingine ya hip hop R&B, especially kwenye R&B ndo unakuta lawama nyingi.
Yeah. Yeah.
Nadhani hizi mnakutana nazo kutoka kwa mashabiki, hata baadhi ya wasanii na wengine kwenye interviews tukikaa nao hapa wanaongea haya mambo. Na last Jumapili actually tulikuwa tuko na TID kwenye Big Sunday na aliongea mambo mengi.
Yeah.
Of course kuna vingine vilikuwa vinakuja direct.
Na akaimention yeye kwamba muziki wa Singeli ndiyo kama kwa mtazamo wake yeye though ndo kama identity sasa ya Bongo Flava.
Simpingi.
Hii miziki mingine imekuwa ya kukopi kopi sana.
Ya, simpingi, yuko sahihi kwa sababu ukicheki Singeli inabamba mtaani, ukipita huko si mchezo, inabamba na imekuwa kama ndo identity yetu. Na hata wazungu na wenyewe wakijaga hata Afrika mara nyingi hawatakagi vitu ambavyo wao wanafanya.
Kali hiyo. Na Swizz Beatz aliipost ile.
Yes, you see? Umeona ina proof point yangu, yeah, Wanapenda, je, sisi tuna kitu gani?
Umeona tofauti hiyo hapo eh.
Kwa hiyo maana Swizz Beatz alikuwa impressed kuona mziki ule wa tofauti akaupenda. Umeshanisoma?
Kina Alicia Keys, kina nani eh.
Yes, wakaupenda kwa sababu ni wa tofauti, ni sound ambayo hajawahi kuisikia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mziki wa Singeli unazidi kutangaza sisi kama Watanzania.
Oh yeah.
Ni jambo zuri.
Kwa hiyo tuitumie Singeli ndo kama official ID now.
Yeah.
Kwa kuzungumza inaweza ikawa hivyo, lakini pia mziki hauna mipaka na mziki hauna mwenyewe. Tunaweza kutumia hata sound ya Nigeria still kujitangaza. Umeshanisoma? Yaani hamna mwenye mziki wake.
Yeah.
Mziki hauna mwenyewe.
Tonation za wasanii kuimba ki Nigeria nadhani Dupi mnakutana nazo na nyie ma producers hapa. Na watu wengi pia huwa zinawakera hizo, zinawakata kuona kama mziki umekaa ki Nigeria. Nadhani pia hata na nyie mnakutana nazo kwamba mziki umekuwa ki Nigeria sana, mziki umehama and stuff like that. Ni influence ya nyie ma producer kwa msanii au ni msanii influence yake kwa producer kwamba mimi nataka sound yangu isound hivi?
Nikaribishe Bin Laden.
Assalamu alaikum.
Musalam.
Naitwa Bin Laden all the way kutoka Tongo Records.
Yeah.
Sometimes sisi kama producers tunaweza tukawa tuna idea zetu.
Ipunch kidogo.
Tunatamani wasanii wafate kile ambacho sisi tunakifeel kichwani, unanielewa? Lakini unakuta unapokuwa uko studio, let's say mfano mimi studio nina beats ambazo nimemix mziki wa Kigogo Dodoma, hiyo kabila la Kigogo Dodoma, nimemix pamoja na mziki ambao mnaita sijui wa Nigeria, Afropop unasema. Ukimwambia msanii bwana unatakiwa ufanye kitu hichi na hichi na hichi na hichi, anakukataa, lakini yeye anataka kile kitu ambacho yeye anakisikia mara nyingi, anaamini kwamba ndo hit, kwamba usipofanya sound ya Kinigerian huwezi kuhit. Unanielewa vizuri? Ukitengeneza hiyo sound yako ya Kigogo au Kikaguru au kinini, inakuwa ni ngumu kutafuta kuhit kwa nyimbo, lakini ukipiga sound kama Davido inakuwa ni simple kuhit. So nadhani wasanii pia wanachangia kwa kiwango kikubwa sana tufanye mziki wa Kinigeria unasema.
Upepo.
Kuhit ndo mchongo.
Upepo.
Oh, lakini Singeli imehiti mpaka huko mambele mbele bila kuwafuata hao watu.
Tunarudi kwenye soko pale pale kwamba swala ni soko. Soko ndio linatufanya tufanye hivyo.
Mimi nataka nirudi kwa Moko. Amesema kwamba Tanzania tumebarikiwa na makabila mengi mengi, lakini pia tuna yani kama viji element vya muziki wetu. Wakina Remmy Ongala wamefanya muziki na uko unafanya vizuri sana, si ndio?
Amen.
Yeah.
Tukaja tumeona katika mdundiko tuna mchiliku sijui tuna muziki mwingi mwingi.
Yeah.
Kama maproducer, kwa nini msije na sound ambayo inakuwa na hizo elements za makabila ambayo sisi tuwe nayo?
Aina. Na by the way, Estokizi ulisample hiyo kwenye ngoma ya Vanessa na Joe Makini na Cassper Nyovest.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mi nadhani pia hiyo ipo, lakini sometimes ujue hii mziki ushakuwa biashara. Wasanii wengi, kama narudi pale pale kwenye swala la kwamba unajikuta unaweza ukafanya hivyo, sio kila msanii atataka, au asilimia tuseme asilimia 80 au 90 ya wasanii wanaamini sana kwenye mziki fulani kwa sababu ndo mziki ambao unatokana na trend kwa kipindi hiki au kwa kipindi fulani ambapo upo. Kwa mtu anaona kabisa hivi nikifanya kitu hiki kweli ndaenda hataki kujaribu.
Hawataki kujaribu.
Wasanii wetu ni waoga sana wa kujaribu.
Hawataki kujaribu ya.
Sometimes naweza nikakwambia unaweza ukaja studio kwa mfano, ukaja studio kwangu ukakuta kuna biti nyingi sana za tofauti tofauti, lakini kwa nini zinabaki studio?
Tofauti.
Ni kwa sababu mtu atafika studio anaweza kukwambia ni play a beat au nifanyie beat, anakuja anakusikilizisha msanii. Umesikia hiyo? Unajua anakusikilizisha kwenye sikio, bwana tupite huko au tufanye. Sasa sisi pia ni wafanya biashara, ukitoa kwamba sio kwamba tu tunafanya mziki ili tutangaze nchi, pia tunafanya biashara.
Yeah.
Kwa hiyo as long as kuna wasanii unaona soko langu kubwa lipo huku linafanyika hivi, tunafanya biashara pia. Kwa hiyo unajikuta unatengeneza biti nyingi zenye identity za Kitanzania, Kigogo, kinini. Mimi nishaifanya ngoma, mimi nina ngoma nyingi sana biti za tofauti, lakini unajikuta zimebaki studio kutokana na unajikuta kumbe mimi napeleka sokoni bidhaa ambazo hazitakiwi, nauza makoti da, yani ni sawa mtu anauza makoti da.
Lakini ile ngoma ambayo mlifanya na Vanessa na Joe Makini na Cassper Nyovest inaitwa Pumzi ya Mwisho.
Yeah. Na Cassper Nyovest. Pumzi ya mwisho. Yeah.
Niliwahi kusikia story of course kipindi hicho wakati Vindo anapromote album yake.
Yeah.
Moja kati ya sababu iliyomshawishi Cassper kuingia kwenye ile record ni ile sound.
Yeah. Kabisa.
Alisikia something, yani kitu cha tofauti kabisa. Ameona humu ndani kuna huo sijui ndo uculture na nini.
Ukacha na nashukuru Mungu alo ni yeah, na nashukuru Mungu ana support.
Mlisample kwa Rajab Marijani, right? Yeah. Kwa alivyosikia ile sound Akaiona tofauti then akawaka, na nadhani kutokea pale mkapata connection. So unaona hizo sound pia zinaweza zikawavutia watu wengine wa mbali.
Yeah, nadhani kitu kingine kikubwa hapo kinachokosekana, watu wa nje wanaweza kaona ni sound mpya, lakini kwa ndani mtu anaona kama unajua nje mtu unaweza ukampata ukampa sound ya tofauti ya kibongo tu ya kawaida, yani akawaka nayo sana. Umeona kama Swizz Beatz aliwaka na beat kama vile nyimbo ya Singeli, lakini Tanzania ni watu wengi sana walikuwa wamechukulia poa, yani asilimia ngapi kwamba sasa Singeli Singeli jamani, unajua ndio hivyo.
Waliona kawaida.
Nirudi kwa S2kizzy hapo ulipozungumza kuhusiana na swala zima la kuangalia biashara kama producer.
Yeah.
Ukiangalia pia sasa hivi producers wengi hapo hapo kwenye kuangalia biashara imekuwa ni kama kawaida na wasanii wamekuwa wanazungumza kwamba msanii anaweza akasikiliza let's say ngoma ya msanii fulani. Tena uzuri Kimambo ameingia, itakuwa ni swala lake ambalo litakuwa linamhusu. Msanii anaweza akasikiliza ngoma ya msanii fulani. Natolea mfano, na hii ngoma nimekuwa nikitolea mfano mara nyingi sana, ngoma ya Aibu ya Nandy. Of course ilikuwa ni Aibu kama sikosei. Baadaye ukaja ukaisikia Hatufanani ya Shetta kwenye beat ile ile.
Yeah.
Na producer akawa ni yule yule. Hamdhani kama hiyo mnakuwa mnapoteza kabisa game? Kwa sababu kama producer ukisema unaangalia biashara ni kwa maana ya kwamba unakubali pia kuua brand yako. Kwa sababu mtu akimsikiliza Nandy afu akaja kumsikiliza tena Shetta kwenye beat moja, sidhani kama inaleta pia ubunifu kwa producer.
Yani hapo mimi nachodhani kwanza wasanii watu na mashabiki na wasanii wanabidi wajue kitu kimoja kwamba beat ni mali ya producer. Yaani msanii hahusiki kabisa kwenye beat. Yaani beat naweza nikauzia hata wasanii 7 ni mimi. Beat ile ile. Kwa sababu ile ni mali yangu mimi. Ingekuwa kuna mikataba kama nchi nyingine kwamba unanilipa royalties za kila kitu, ningekuachia beat mali yako, lakini still pia beat ni mali ya producer. Kwa hiyo producer ana uwezo wa kumpa msanii wasanii hata 8 as long as kuna makubaliano mazuri na yani beat ni mali ya producer. Kwa sababu wanaweza kusema kwenye beat moja kuna rhythm nyingi wamefanya kama kina Bob Marley, zimetoa hit nyingi, alafu ni wasanii wanaimba tofauti.
Hiyo ni mfumo wa Jamaica, so wanatoa rhythm.
Yeah.
Sasa
Yeah, mfumo wa Bongo na ni rhythm tunazo kweli.
Sasa inabidi tukue tufike sehemu fulani tuwe tunafanya vitu, kwa sababu wasanii wengi huwa wanashangaa sana eti S2kizzy kampa beat labda kampa Diamond, baadaye akaja kampa labda Rayvanny akampa beat hiyo hiyo. Hiyo ni sio kitu kibaya kwa sababu beat ni mali yangu mimi. Mimi ndo naamua nimpe nani, nimnyime nani. As long as
Hiyo inaweza ikatengeneza identity au inaweza kwenda inaua kabisa.
hamna, haiwezi kuua, isipokuwa tu hapo hapo narudi pale pale kwenye biashara.
Kwa sababu tutakuwa tunazunguka kwenye kitu kile kile kimoja badala ya kutafuta kitu kingine kipya ili kuweza kukuza game na identity pia.
Dupi.
Labda Kimambo ajibu mwenyewe huyu hapa.
Labda
Ngoja nitoe utetezi.
ngoja.
Kimambo ajibu, then Dupi alikuwa na point pia.
Yeah.
Yeah.
Unajua mimi ninachokiamini kwenye production ya mziki, unafanya production ya mziki kwa sababu ya kufanya watu wa enjoy mziki. Kwa hiyo hata kwenye system unaweza ukasema hii system iko Jamaica, Bongo haipo, lakini sisi nchi yetu inaendelea, wenzetu nchi zao zimeshaendelea. Kwa hiyo ili ufanikiwe, nataka ufuate vitu ambavyo wenzako wameendelea wanafanya. Yeah.
Issue ilikuwa ni beat kujirudia.
Yeah.
Yeah.
Sasa ndio hicho Estukize kwambia, hata wenzetu wanafanya kama reading. Kwa mfumo kwamba unakuta nyimbo imeshaiti, lakini mtu mwingine anaweza karekodia hiyo beat.
Oh yeah.
Ina maana mtu akiweza kurekodia ikafanya vizuri zaidi, it's a blessing.
Oh yeah, barida.
Yeah.
Labda kwa kuongezea, msanii kutumia biti moja wasanii 10, 20, sidhani kama kuna tatizo, ni makubaliano ambayo tu mmejiwekea wenyewe, au sio?
Dupi ulitaka kuongeza nini?
Tumeona hata Marekani watu wanarudia mabiti wakina 50 Cent wakina nani. Kwa hiyo sidhani kama ina tatizo sana kwenye kudumaza mziki. Hii haisaidii kudumaza mziki. Inategemea msanii unaye kapitaje na nyimbo imefikaje.
Yeah.
Umeshanisoma.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba labda nachoweza kusema ni kwamba producer wajaribu kuorganize, tujiorganize, kutafuta sound sasa nyingine maybe apart from Singeli.
Tunakuja hapo sasa.
Apart from Singeli. Singeli ni mziki mzuri, unafanya poa sana, au sio? Unafanya poa. Labda pia tutafute genre nyingine ya mziki wa Tanzania, sawa? Lakini pia Singeli, kwanza nitoe shout out kwa wanaofanya Singeli wote. Of course hata mimi mwenyewe nafanyaga Singeli mara moja moja, lakini ni kitu ambacho pia kinatangaza kitofauti.
Yeah. Yeah.
Swizz Beatz kapost kazi yetu. Umeshanisoma?
Yeah.
Watu wanashangaa, oh, mziki mzuri wapi? Unaona? Tanzania ni kitu cha kujivunia obvious, au sio?
Yeah. Kizazi.
Shout out kwa Mesen Selekta, ame influence sana ni
Shout out kwa Mason. Yeah.
Yeah.
Mason na Yankizi Morento, yeah, shout out kwa.
Yeah.
Lakini producers wengi mnawatenga sana wasanii wa Singeli.
Yaani unakuta msanii wa singeli anaweza kana anafanya kazi tu labda na Mensen, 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 hawezi akaenda kwa Kimambo akatengenezewa beat ya singeli, hawezi akaenda kwa Dona akatengenezewa beat ya singeli. Ni kama mmekuwa mnawakwepa sana, ni kwamba hawalipi au ndo kwamba mnakwepa kutengeneza aina ile ya muziki kwa sababu haina soko?
Sio kweli, sio kweli kwa sababu Ya, naitwa Rashidoni.
Cheza na mic hapo.
Mimi nimekuwa kwenye muziki kwa generation ya hawa new era na hawa waliopita pia nimekuwepo zote. Lakini mimi ninachokiona hapo sio kwamba wasanii wa singeli wanatengwa, sio kweli, kwa sababu mimi nimemrekodia Dula Makabila ngoma yake ile kama anajibadilisha kwa mwanamke, nimemrekodia mimi. Anifuata bro tu rekodi, tumerekodi. Kwa hiyo inachotakiwa hapo ni kwamba wasanii wa singeli sasa hivi inabidi wapewe kipaumbele, wapewe nafasi, yani wapewe namna fulani ambao waonekane ni msanii akiwepo labda akiwepo Malomboso, akiwepo Dula Makabila, ni wasanii wote. Na naona sasa hivi hata show nyingi wanapewa, hata show ya Kahama kina Zuchu naona na wenyewe wapo. Na wasanii pia washajua wale wanapendwa sana, wana vibe. Kwa hata wakiwa wanafanya show zao wanawaangalia kwa jicho la pili pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi guys, we are coming back, do not go nowhere.
Ah, baby, nilijua umenipotezea. Karibu mami. Wow.
Niache ulichoniitia.
Na kukupetipeti kote huku bado tu mami.
Kama ungenijali usingechepuka na ungekubali uende tukapime. Hata kama ukikutwa nao, matibabu ya VVU yapo. Tena papo hapo. Na bado tuendelea na mipango yetu.
Ah, mama, bado una mind vitu vidogo tu. Umepima inatosha. Ina maana tupo barida mami.
Yaani nimefunga duka langu mpaka kuja kukusikiliza. Kumbe hujabadilika. La. Kwa heri.
Da, Alisa ananibania kinoma isi. Ila kweli nitaogopa kwenda kujicheki mpaka lini? Sio kesi wala nini, hapo itabidi nijipange nikajicheki tu.
Tembelea kituo cha kutolea huduma za afya cha serikali kwa vipimo na huduma za matibabu ya VVU bila malipo.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani kupitia PEPFAR.
Kuna maongezi yalikuwa yanaendelea hapa off air guys. So kikao kinaendelea mara baada ya break fupi.
Oh yeah.
Bado tupo kwenye agenda ya kwanza ya identity. Dupi alikuwa na ameshauri jambo kwamba I think it's about time singeli iwepo, lakini pia katika aina hii hapa nyingine pia ya muziki kama vile kuweza kuwa na sound tofauti au kuishape ambayo ipo ili isionekane kama ina copy sana Nigeria na South Africa na vitu vya namna hiyo. So kwenye upande wa identity hapa pana shida nyingi sana. Hapa tumesikia kwamba kuna asilimia kubwa ya wasanii wanaenda kwa producers, wanawaambia kwamba mimi nataka tupite katika idea hii hapa.
Reference.
Na pia hapo hapo wasanii na wenyewe wanapopeleka hayo mawazo, producers wanaona kwamba hii ni biashara, mimi siwezi tena kukataa mkwanja, ikawa tofauti. Lakini kwa namna ambavyo mimi naelewa, producers waliokuwepo before hawa tunaita godfathers, na leo sikutaka hawa wawepo, nitaka tuwepo na hii generation hapa katikati, wale tunawaacha kutokana na heshima yao. Lakini ukiangalia mtu kama Majani, ukiangalia mtu kama Master J, ukiangalia mtu kama Enrico, mtu kama Mika Mwamba, mtu kama Bonnie Love, unanielewa?
Bonnie Love.
Inasemekana na walishawahi kutengenezewa hiyo picha na wasanii kwamba ni producers wa korofi. Why? Ni kwa sababu ukienda na kitu chako wao wanakuzingua, wao wanakupitisha kwenye misingi ambayo wao wanaamini mziki inabidi uende katika namna hii, na wamefanikiwa hiyo kwa muda mrefu kuishape industry mpaka ikafika hapa ilipofika. Kwa kifupi ni kwamba walikuwa hawarekodi tu ili mradi wamerekodi. Ndio maana msanii anaweza kaenda miezi 3, miezi 6 mpaka mwaka, mpaka mtu awe, yani mpaka producer awe kaona kabisa hii ni kazi sasa imekaa, iko tayari kutoka, ndio inatoka. Lakini sasa hivi ni kwamba wewe njoo na Nigeria yako tutaibadilisha pa faster, dakika 2 tushaenda kwenye WhatsApp, dakika 2 tushaenda kwenye mtandao, imeshatoka and stuff like that. Kwa hiyo ina maana biashara ndio imekuwa ikiwavuta sana na pesa. Ile misingi waliosimamia hawa godfathers kwenu kama haipo hivi.
Hapana, mimi naomba niitetee. Unajua mimi ninavyoamini, siku zinavyozidi kwenda maendeleo pia huwaga yapo. Zamani msanii akienda studio, producer ndio anasimamia kila kitu, sio? Lakini sasa hivi vijana sasa hivi sisi tunaona kwamba hatuwezi kusimamia kila kitu kama producer. Tunategemea sana ubunifu wa msanii ashirikiane na producer. Msanii kwa miaka yote unakuta Amepractice katika swala zima la kuimba. Producer nimepractice katika swala zima la kupiga beat. Mkishirikiana mnatoa kitu kizuri. Lakini producer ukiweka mabavu kwamba no, hapana, hiyo ya kwako mbaya, yangu mimi ndo nzuri, hamwezi kwenda.
The Switch.